Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipozindua Bunge la 13 alisema, naomba ninukuu, "Namuomba Mwenyezi Mungu kuwa mwisho wa utumishi wa awamu ya sita usipimwe tu kwa vitu vitakavyoachwa, bali pia kwa tabasamu la utu litakaloachwa kwenye nyuso za Watanzania." Mwisho wa kunukuu. Nataka nimtie moyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia kauli hiyo. Mimi Juma Hamidu Aweso pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania waishio mijini na vijijini kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Na hapa nataka nielekeze kwa watendaji wetu wote wa Wizara ya Maji, Watanzania waishio mijini na vijijini hawataki bla bla maneno, wanataka maji. Twendeni tukafanye kazi. Faraja ya mhandisi wa maji, watu wapate maji. Faraja ya waziri wa maji, watu wapate maji. Nataka niwe waziri wa maji, sitaki niwe waziri wa ukame. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Maji, twendeni tukafanye kazi. Na hapa ninatoa maelekezo mahususi. Maji si huduma, maji pia ni baraka. Maelekezo ambayo ninayatoa katika wizara yetu ya maji ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji zisizidi siku 7, mwananchi huyu lazima apewe huduma ya maji safi. Vishoka tuseme basi. Lakini kwa namna ya kipekee leo tunaona kabisa kuna watu wamekatiwa maji kisa hawajalipa faini. Leo DAWASA haipati au mamlaka haipati na mwananchi hapati. Nikiwa kama waziri wa maji, naomba nitoe maelekezo kwa mamlaka zote za maji. Wananchi wote ambao wamekatiwa maji kwa sababu ya faini, wakurugenzi wa mamlaka za maji, warudishieni wananchi maji, ekeni utaratibu walipe kidogo kidogo kwa zile fedha ambazo maalum wanazodaiwa.